Mheshimiwa Rais kwenye ziara yake alisema tulipe haraka Kasumulu pale fidia. Tarehe 10 mwezi wa 8 wale wananchi wao wameshalipwa fidia wote, ili mkandarasi sasa aendelee na kazi, kwa sababu hakuna kikwazo chochote. Mpaka tarehe 10 haijalipwa, huyo ambaye amesababisha kikwazo tutaonana. Na mimi nimeenda juzi juzi nikakutana na ndugu zangu Wanyakyusa kule, wapo wanasubiri, mkandarasi yupo ameanza kazi, amemobilize, alafu akose eneo la kufanyia kazi. Hii kitu itakuwa ni ajabu sana. Ndugu zangu, tarehe 10 tuwe tumeshalipa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa niagize kazi ya kwanza, mwenyekiti wa mfuko wa barabara na bodi yako mpya, lakini pia katibu mkuu sekta ya ujenzi, uhakikishe barabara hiyo kwanza tunaijenga kwenye gravel standard kuanzia mwaka huu huu wa fedha. Baada ya mwezi mmoja mnipe taarifa mmefikia wapi. Katibu mkuu sekta ya ujenzi, una taasisi ambazo zinatekeleza miradi yako, utoe maagizo. Lakini meneja wa mfuko, mwenyekiti wa mfuko wa barabara na meneja na timu yako mpya, hiyo ni kazi yenu ya kwanza. Tuhakikishe vifo tunavipunguza, kwa sababu ni kitu kinaonekana kiko wazi. Tukijenga barabara ya gravel, ya udongo, ya kokoto, tutakuwa tumekwepa milima yote hii, hasa upande wa barabara ya Tanzam ambayo kila wakati, hata juzi wiki iliyopita lori limefeli, amekwenda mzee amejikalia, limemuua hapo hapo. Jamani, tuchoke kila wakati kusikiliza watu wanakufa. Nina imani tukijenga hii barabara ya mchepuo kilomita 40 hizi haziwezi kutushinda. Na mimi nilivyo, kila kitu wanakianzisha. Takutana na matatizo huko mbele na nitayatatua, na hiyo barabara itaisha, ili malori sasa tuyapitishe kwenye barabara ya gravel. Huku mjini baki lori ambalo linaingia kwa ajili ya kuja kutoa mzigo unaokuja mjini Mbeya.
Tumekuwa pia na changamoto kubwa ya mabarabara yetu, lakini tumekwisha ona mmekwisha anza kwa kasi kubwa katika kutatua changamoto hizi. Tuna barabara yetu hii kubwa ambayo inatoka Iringa kuelekea Tunduma. Barabara hii kwa kweli sasa inahitaji maboresho makubwa sana, lakini tumekwisha ona angalau kilomita 12 kutoka Iyai mpaka pale Igawa umekwisha zimaliza, ambazo ni kipisi cha mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia tunatarajia ujenzi mkubwa unaweza kaendelea wa hizi kilomita karibu 116 kutoka Igawa mpaka hapa na zaidi ya kilomita 38 kutoka hapa kuelekea mpakani mwa Songwe. Kwa kweli sisi tunazidi kushukuru, lakini tunaleta tena maombi kwako kwamba kazi hii ikionekana inaendelea kwa ufanisi na kwa haraka itaendelea tena kuimarisha serikali na wizara yako ambayo unaiongoza. Lakini jambo la pili, mkoa wetu wa Mbeya pia umekuwa ukikabiliwa sana na maajali kadhaa, na baada ya kutokea kwa ajali tumekuwa sisi kama viongozi tukitoa matamko kwamba labda OCD hakufanya kazi, labda RPC hakufanya kazi, lakini ukiangalia vizuri mahali ambapo ajali hizo zinatokea, wala hapamuhitaji RPC kuweza kuizuia ajali ambayo iko nje na uwezo wake. Maeneo haya ni kama maeneo ya Igawilo, maeneo ya Mlima Nyoka, maeneo ya Mlima wa Iwambi na baadhi ya maeneo katika milima unapoelekea Chunya. Inawezekana sio rahisi kuomba haya yote kwa pamoja na tukatekelezewa. Tulikuwa tunaomba uharaka wa bypass ambayo itakuwa inazuia haya malori kuteremka kwa kasi na kupishana magari ya abiria katika milima hii ya Igawa, hii ya Igawilo na hii milima inayotoka na hii milima inayokwenda Iwambi.